Na sababu yote ya kuendelea kuwa na kinyongo na kushikilia chuki, lakini tukasema let's do this kwa pamoja, na ndio sababu yuko hapa. He's doing amazing, afya yake iko vizuri kama alivyosema. Tumeenda kuwaona wataalamu, tulienda rehab, tulienda tukafikiri tukamdrop kule tumwache kwanza, lakini tukashauriwa kwamba kwa hali yake ni hajafikia mahali ambapo anahitaji kuwekwa mahali kuweza kusimamiwa kiafya kiivo. Alichunguzwa vizuri na akaambiwa tu kwamba kama umeamua binafsi bado una nafasi ya kuweza kurejea vizuri. Kikubwa labda niseme kimoja ambacho anafanya siku hizi, anakula sana. Huyu jamaa anakula yani mpaka tunashangaa yani.
Kila dakika.
Unaona eh? Yaani kila dakika mbili yuko jikoni. Yaani paka kina dada wanashangaa, da, huyu jamaa hivi vyakula vinaenda wapi? Kwa lakini pia tuliambiwa kwamba hayo yatakuwa ni matokeo kama hayo, kwamba ita replace ile tamaa yake ya vitu vibaya.
Sure.
And so we are happy, tuna provide chakula cha kutosha, vinywaji vya kutosha, vinywaji kwa maana ambavyo havina pombe,
Havina kilevi chochote.
havina kilevi chochote. Tunamshauri anakunywa maji mengi sana, anakunywa juice, anakunywa maji ya matunda, anakunywa maziwa sana. Kwa hiyo tunatamani kumuona msanii ambaye anajitambua, ana afya na anafanya kazi vizuri. Kwa sababu mimi binafsi naamini kwamba mtu akiwa na afya njema hata utendaji wake unakuwa ni mwema.